Halitozaa matunda litapunguzwa,
Every branch that bears fruits
na kila tawi lizaalo matunda litasawazishwa
will be pruned in order to be fruitful.
ili liweze kuzaa zaidi.
Jesus says,
Yesu alisema,
"Abide in me
muwe ndani yangu
and I in you, because without me you can do nothing."
na nitakuwa ndani yenu, kwa sababu pasipo mimi hamwezi kufanya chochote.
Why should Jesus be your Lord?
Unajua kwa nini Yesu anatakiwa kuwa Bwana wako?
First of all, is the one who redeemed you from the darkness.
Unajua kitu cha kwanza ni kwa sababu yeye ndiye aliyekukomboa kutoka gizani.
You were in darkness and he redeemed you and to bring you to the lightness.
Ulikuwa katika giza na amekukomboa kutoka gizani kukuleta nuruni.
But when the life in the lightness, you do nothing without him.
Na unapokuwa katika haya maisha huwezi kufanya kitu pasipo yeye.
Jesus said, "Follow me."
Yesu alisema nifuateni.
And the same Jesus said,
Lakini na Yesu huyu pia asema
"Without me you can do nothing."
pasipo mimi hamwezi kufanya kitu.
Now, Jesus to make you the Lord,
Yesu kukufanya wewe kuwa Bwana, yeye Bwana.
Jesus to make the Lord of your life,
Ili kumfanya yeye Bwana katika maisha yako,
it means you are ready to follow him.
lazima uwe tayari kumfuata yeye.
You are ready to do what he's doing.
Uwe tayari kufanya kile anachokifanya.
You are ready to obey his voice.
Uwe tayari kuitii sauti yake.
You are ready to obey what he commands you.
Uwe tayari kutii kile ambacho anakuamuru ufanye.
There are some things in some words in the Bible
Unajua kuna baadhi ya maneno katika Biblia
that need our own loving hearts.
ambayo yanahitaji sisi wenyewe tuwe na moyo wa kupenda.
But there are some words in the Bible,
Lakini kuna baadhi ya maneno katika Biblia ni amri.
they are commandments. Hallelujah.
Haleluya.
Whether you like or not.
Uwe unataka au hutaki.
Because you have chosen to be in Jesus,
Kwa sababu wewe umechaguliwa na Yesu.
you have chosen to be in Jesus.
Lakini kwa sababu wewe umechagua kuwa ndani ya Yesu,
Everything in him you have to do.
kwa hiyo kila kitu ndani yake unatakiwa kukifanya.
Because it is not you who chose him.
Kwa sababu sio wewe uliyemchagua,
It is he who chose you.
ni yeye aliyekuchagua
And he put you somewhere
na akakuweka mahali fulani na uende ukazae matunda.
to go and bear fruits. So in order to bear that fruit,
Na ili uweze kuzaa hayo matunda,
you must make him Lord.
lazima ufanye yeye kuwa Bwana.
You must allow him to control your life.
Lazima umruhusu yeye kuyaongoza maisha yako.
You must allow him to lead you.
Lazima umruhusu yeye kukuongoza.
Hallelujah.
Haleluya.
That's why in 13 years of fire revival,
Na ndio maana katika miaka hii 13 ya moto wa uamsho
we say we want the Lord and his mighty power.
tumesema tunamtaka Bwana na nguvu zake.
Hallelujah.
Haleluya.
Because we cannot accomplish the great work ahead of us.
Kwa sababu hatuwezi kuitimiliza kazi iliyopo mbele yetu.
We want the Lord and his mighty power.
Tunataka nguvu za Bwana.
Now, when you say we need the Lord,
Kwa hiyo tunaposema tunamtaka Bwana,
it means we are ready to be submissive to his lordship.
inamaanisha kwamba tuko tayari kutoa maisha yetu kwa Yesu.
We are ready to be in his everything that he leads us.
Tuko tayari kuwa ndani ya kila kitu anachotuongoza yeye.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Church means
Kanisa manake
people who call Jesus the Lord.
ni watu wanaomuita Yesu kuwa ni Bwana.
And not just say, it is the lifestyle.
Na sio tu kusema, ni maisha mazima.
We will see later the character of the church.
Na tutaangalia baadaye sifa za hili kanisa.
But we are looking what church is.
Lakini tunaangalia kanisa ni nini.
If you want to be the living church,
Lakini kama unataka kuwa kanisa lililo hai,
if you want to be the powerful church,
ili ukitaka kuwa kanisa lililo na nguvu,
you must make Jesus your Lord.
lazima umfanye Yesu kuwa Bwana.
Because he is the one who built the church.
Kwa sababu yeye ndiye ambaye amelijenga kanisa.
He is the one who strengthens the church.
Ni yeye anayelitia nguvu kanisa.
He is the one who leads the church.
Ni yeye anayeliongoza kanisa.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
I'm understanding what you're talking about.
Ni wangapi wanaelewa kile tunazungumza?
Make Jesus your Lord.
Mfanye Yesu Kristo kuwa ni Bwana.
Don't have your own option.
Usifanye vitu vyako.
Since you received Jesus as the Lord and Savior,
Toka ile siku ulipompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi,
you made a hard decision.
ulifanya maamuzi magumu.
And that hard decision, they are going to fulfill your purpose of being on the earth.
Na hayo maamuzi magumu yanaenda kutimiliza lile kusudi la uwepo wako hapa duniani.
But if you walk yourself,
Lakini kama ukitembea wewe mwenyewe peke yako, hauwezi kufikia lile lengo.
you cannot reach the goal. If you make Jesus the Lord,
Lakini kama utamfanya Yesu kuwa Bwana, kwa sababu yeye alisema, mimi ni njia, mimi ni kweli, lakini mimi ni uzima.
because he said, I am the way, I am the truth, I am the life. So if you make Jesus the Lord,
Kwa hiyo kama utamfanya Yesu kuwa ni Bwana, utaufahamu ukweli.
you will know the truth. If you make Jesus the Lord,
Na kama utamfanya Yesu kuwa ni Bwana, utajua njia.
you will know the way. If you make Jesus the Lord,
Lakini kama utamfanya Yesu kuwa Bwana,
you will have everlasting life.
utakuwa na maisha ya milele.
Hallelujah.
Haleluya!
Don't work yourself.
Usitembee mwenyewe.
Don't plan things yourself.
Usipange mipango yako wewe mwenyewe.
Don't make vision yourself.
Usiweke maono yako wewe mwenyewe.
Don't make your planning yourself.
Usifanye mipango yako wewe mwenyewe.
Allow him to be your Lord.
Mruhusu yeye awe Bwana, atakuongoza.
He will lead you. The Bible says in the book of Psalms 32 verse 8.
Biblia inasema katika kile kitabu cha Zaburi sura ile ya 18
32 verse 8.
mstari ule wa 32.
No, 32 verse 8.
Zaburi sura ya 32 mstari ule wa 38.
No, verse 8.
Mstari wa 8.
The Bible says, I will lead you and I will counsel you.
Biblia inasema, nitakuongoza wewe na nitakushauri,
I will guide you
nitakuelekeza
and I will be with you.
na nitakuwa ndani yako.
So if you make Jesus your Lord,
Kwa hiyo kama utamfanya Yesu kuwa Bwana, yeye ni mshauri.
he is a counselor. If you make Jesus the Lord,
Kama utamfanya Yesu kuwa Bwana, lakini yeye ni kiongozi mkuu,
he is a great leader. He will make you to know what you don't know.
atakufanya uweze kufahamu vile ambavyo ulikuwa haufahamu.
Because Jesus is the master teacher.
Kwa sababu yeye Yesu, yeye ni bosi wetu.
We can see the transformation life of Peter.
Lakini tunaweza tukaona maisha ya mabadiliko ya Petro.
Peter was a fisherman.
Yeye Petro alikuwa ni mvuvi, lakini alipomfuata Yesu na kumfanya kuwa Bwana kwake, maisha yake yalibadilika.
But when he followed Jesus and made him to be the Lord, his life changed. Hallelujah.
Haleluya!
You can change your life if you make Jesus your Lord.
Unaweza kubadilisha maisha yako kama utamfanya Yesu kuwa Bwana.
Let's look the last meaning today.
Na tuangalie maana ya mwisho kwa siku ya leo.
When we talk about the church, what does it mean?
Tunapoongelea kwa maana ya kanisa, inamaanisha nini?
Church means people belonging to God.
Kanisa maana yake ni watu walio miliki ya Mungu.
People belonging to God.
Watu wa miliki ya Mungu.
In the book of 1 Corinthians,
Katika kile kitabu cha Wakorintho wa kwanza
chapter 3, 16 to 17,
sura ile ya 3 mstari wa 16 hadi ule wa 17, Biblia inasema,
the Bible says, you are the temple of God,
nyinyi ni hekalu la Mungu
and the Spirit of God dwells in you.
na Roho wa Bwana anakaa ndani yenu.
Whoever destroys the temple of God,
Na yeyote aliharibuye hekalu, na yeye Mungu atamharibu yeye.
God will destroy him. Because the temple of God is holy,
Kwa sababu hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ni wewe.
which is you. So when the Bible says you are the temple of God,
Ndio basi Biblia inaposema wewe ni hekalu la Mungu,
you know what temple was for the purpose?
unajua hekalu la Mungu lipo kwa kusudi.
The temple of God was a dwelling place of God.
Hekalu la Mungu ni mahali ambapo Mungu anakaa hapo.
The temple of God was where God meet people.
Hekalu la Mungu ni mahali ambapo watu wanakutana na Mungu.
Now God has lived from the temple of Solomon, he is dwelling in you.
Na ndio maana Yesu alitoka katika lile hekalu la Sulemani na kuishi ndani yako.
When you talk about a new covenant,
Na tunapoongelea kwa habari ya agano jipya,
we are talking about the changing of worship.
tunamaanisha tunaongelea kwamba ya kubadilika maisha, namna ya kuabudu.
The transformation from the old one to the new one.
Mabadiliko kutoka kwenye ile ya kale kuelekea agano jipya.
Yes, plan of God before was the same,
Ndiyo mpango wa Mungu wa kwanza ni ule ule,
but it was not yet fulfilled.
lakini bado haujatimilizwa,
It was not yet fulfilled.
lakini bado haujatimia.
No, no, no. The plan of God was from the beginning,
Mpango wa Mungu kuanzia mwanzo,
But it was not fulfilled.
lakini haukuwa bado hujatimilika.
But when Jesus came
Lakini Yesu alipokuja
and made and do a redemptive work of God,
na akafanya zile kazi za Mungu za ukombozi,
and he said, I will ask my Father and he will give you the Holy Spirit.
na akasema nitamuuliza Baba yangu na atawaahidia Roho Mtakatifu, Roho wa Bwana kutoka juu
The Spirit from above will come and dwell in you.
atashuka na kukaa ndani yenu.
He was talking about the dwelling place of God.
Alikuwa anazungumzia kwa habari ya eneo analotakiwa kupaswa kukaa Mungu.
Now, if God is dwelling in us,
Na kama Mungu anakaa ndani yetu,
we are not owning ourselves.
lakini sio sisi tu,
We are not owning ourselves.
hatujimiliki sisi.
If God is dwelling in you,
Na kama yeye anakaa ndani yetu,
you are not owning yourself.
wewe haujimiliki mwenyewe kujitawala.
If God is living in you, you belong to Him.
Na kama yeye anaishi ndani yako, wewe ni miliki ya yeye Mungu, wewe ni miliki yake, wewe ni miliki yake.
You belong to Him. You belong to Him. So church means people belong to God.
Kanisa maana yake watu walio miliki ya Mungu.
Hallelujah.
Haleluya!
That's why we read in the book of First Peter.
Na ndio maana tumesoma katika kile kitabu cha Petro wa kwanza
First Peter chapter 2 verse 9 to 10.
ile sura ya 2 mstari wa 9 hadi 10.
The Bible says you are a chosen people.
Biblia inasema nyinyi ni kwa uzao mteule, watu wateule mliochaguliwa,
A chosen people. A royal priesthood. A royal priesthood.
ambao makuhani.
You were not the nation.
Nyinyi sio mataifa tu,
You were not the nation.
na nyinyi sio taifa, hamkuwa taifa, lakini
You were not the nation. But now you are the nation of God.